Nahodha wa Yanga namzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi anasema kwamba mashine inayotua Yanga kwa hivi sasa ndiyo mtu ambaye hata yeye alikuwa akimtamani sana ama alikuwa akitamani sana mchezaji huyo kuweza kutua mitaa ya Twiga na Jangwani, na akieleza juu ya namna ambavyo timu hiyo ina uhitaji wa aina ya mchezaji kama yeye, mshambuliaji mpya ambaye Papy Kabamba Tshishimbi nahodha anasema kwamba big yes na anastahili kuweza kuchezea Jangwani. Nitakufahamisha hapa amemtaja ama imewekwa wazi kuhusiana na taarifa hiyo na maelezo mengine mengi ama undani juu ya taarifa hiyo pia nitakufahamisha hapa kwa uzuri zaidi. Nikukumbushe uweze kujiunga na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante na heshima kubwa sana kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe. Kwa maana hiyo taarifa hizi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, tuanzie hapo ambayo bado imesimama na pia bado tunasubiria kuweza kusikia tamko kutoka kwa serikali, na kila mmoja anafahamu sababu ambazo zilipelekea ligi kuu kuweza kusimamishwa. Tumekuwa tukizizungumza hapa mara nyingi zaidi, lakini pia swala hili la ligi juma lililopita ulikuwa ni mjadala pale bungeni ambako wabunge walikuwa wakijaribu kuweza kujadili kuhusiana na namna ambavyo inaweza kufanyika, na wengine wakisema kwamba hali ilipofikia kwa hivi sasa Simba Sports Club anastahili kuweza kupewa ubingwa ama apewe ubingwa wake, halafu vitu vingine ama wengine wasubirie mwakani. Kwa hiyo ni mjadala ambao pia uliendelea mpaka bungeni. Kwa hiyo tusubirie sasa kuweza kuona kwamba ni kipi ambacho kitafanyika. Wakati hayo yote akiwa bado yangali yanaendelea, pia ripoti mbalimbali kuhusiana na ishu nzima ya usajili ama masuala mazima ya usajili kuelekea kwenye dirisha kubwa yameendelea kuweza kuzungumziwa ama watu wameendelea kuweza kuzungumziwa kama kawaida na kuhusishwa kuweza kutua kwenye timu mbalimbali. Nahodha wa klabu ya soka ya Yanga, mzungumzia kiungo Papy Kabamba Tshishimbi, amewaambia mashabiki wa klabu hiyo kuwa Mpiana Monzizi wa FC Lupopo ndiye aina ya striker halisi ambaye alikuwa akimtamani zaidi kuweza kutua kwenye kikosi cha Yanga. Tshishimbi ambaye huenda akaendelea kuweza kusalia kwenye kikosi cha Yanga kwa mkataba mwingine ambao utamwacha hapo wa miaka miwili, ambao kwa taarifa ambazo zilienea kwamba tayari alikwisha kusaini ama alishakwisha kumalizana na mabosi wa kikosi hicho, japokuwa mkataba wake ulikuwa na malizika mwishoni mwa msimu huu mwezi wa 8, kwa maana kwamba mwezi wa 8 ndo alikuwa akimaliza mkataba wake. Anasisitiza kwamba tangu atue Jangwani hajawahi kuona mchezaji mwenye ubora kama Mwazizi pale mbele, yani toka maanake ni kwamba alipokuja hapa nyumbani nchini Tanzania. Papy Kabamba Tshishimbi ambaye amezungumza hayo na kwenye mahojiano maalum na gazeti la kimichezo la Mwanasport, Tshishimbi ambaye amefichua kwamba alifichua simu iliyopigiwa na Mwazizi na kuzungumza naye takriban dakika 17 akitaka kujua habari za Yanga na hali ya mambo ndani ya kikosi hicho. Tshishimbi anasema kwamba Mpiana amemwambia amesha kwisha kuja Yanga baada ya kuweza kuongea na mabosi wawili wa Yanga akiwemo mhandisi Hersi Said na kigogo mwingine ambaye yuko nje ya uongozi wa klabu hiyo, lakini mwenye ushawishi mkubwa kwa sasa amekubali kuweza kutua Jangwani. Tshishimbi ambaye amenukuliwa na gazeti hilo anasema kwamba amenipigia juzi tu hapa, nimeongea kwa muda wa kutosha tu na ameniambia anataka kuja hapa Yanga na sio klabu nyingine. Sasa kuna mambo alitaka kujua kwanza juu ya timu yetu na nimemweleza, amekubali. Ameniambia anakuja hapa Yanga. Mpiana ni mshambuliaji bora sana, kama atakuja hapa nafikiri tangu nijue Yanga ndio atafurahi kuona kazi ya mshambuliaji halisi anayejua kupambana na kufunga, ndio maana anaongoza kule Kongo. Alinukuliwa Papy Kabamba Tshishimbi na gazeti hilo na kusema kwamba akizungumzia mchezaji huyo ambaye mpaka ligi ya Kongo inasimama alikuwa tayari amepachika mabao 12 akifungana na Jackson Muleka wa klabu ya soka ya TP Mazembe pamoja na Fiston Mayele wa AS Vita klabu ya nchini Kongo hapo hapo pia. Tshishimbi anasema kuwa kwamba mchezaji huyo alimdokeza pia kwamba alishapata ofa ya Simba, lakini sasa akili yake ameihamishia Yanga ambako anaona wako serious zaidi na rahisi kuweza kutoboa kwa hivi sasa. Namnukuu Tshishimbi hapa kwa mujibu wa mahojiano ambayo aliweza kufanya na gazeti hilo, anasema hivi: unajua nimekuwa nikiwashauri sana viongozi, kuna wachezaji wazuri sana sehemu mbalimbali. Sasa kila nikiona kuna upungufu sehemu huwa nasema msimu huu na hata ule tulipata shida katika kufunga sana, na sasa tunahitaji muda bora, tunahitaji watu bora kama alivyo Mpiana kule mbele. Tunatakiwa kuwa na nguvu. Naamini kwa viongozi ambao Mpiana anayetajia anawasiliana nao, basi hakuna shaka watamleta. Akija watu Yanga watafurahi. Alisikika ama kwenye mahojiano hayo ambayo Papy Kabamba Tshishimbi aliweza kufanyiwa, na akaongezea kuwa kule mbele tunahitaji hata watu watatu, kusiwe na akili ya kumtegemea mtu mmoja au wawili. Kama kuna nguvu ya fedha basi walete hata Makambo na mwingine, ili pale mbele kusiwe na kazi nyepesi. Tuangalie hata Simba msimu huu hata ule uliopita kule mbele walikuwa na watu mpaka wanne wenye ubora mkubwa na wote ambao wanafunga. Ushindani unakuwepo, hakuna anayeweza kusumbua zaidi. Kazi sio kule mbele tu, hata nafasi nyingine walete watu wa kweli wa kushindana ili ushindani uwe mkubwa, na hiyo ndio timu kubwa kama Yanga. Ni maneno ambayo ameyazungumza Papy Kabamba Tshishimbi kwenye mahojiano ambayo nimeweza kukutajia pale awali na kusisitiza kwamba safu ya ushambuliaji inahitajika zaidi kuweza kuongezewa nguvu, na anasema kwamba Mwazizi Mpiana ama Mpiana Mwazizi ni moja ya aina ya washambuliaji ambao anaamini kabisa kwa asilimia zote 100 endapo akitua kikosini Yanga, basi mashabiki wa timu hiyo watafurahi zaidi kwa aina ya mchezaji kama ambavyo yeye anavyomfahamu. Lakini anasema kwamba kwa jinsi ambavyo alivyozungumza naye na kuweza kuweka wazi baadhi ya viongozi ambao anafanya nao mawasiliano, Tshishimbi anaamini kabisa kwamba dili hilo litaenda kukamilika kwa sababu ya hao watu wazito ambao wanazungumziwa ama anawataja kwamba anaendelea kuweza kufanya nao mawasiliano. Hakuna asiyemfahamu mhandisi au injinia Hersi Said, mtu makini sana huyu, ama mtu ambaye anaaminika zaidi na mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya soka ya Yanga. Ukimwona Hersi Said sehemu, basi ujue biashara imekwisha kumalizika, mahesabu ni jioni. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni hicho kwamba kama mambo yatakwenda vizuri, basi Mpiana Mwazizi huenda akatua kwenye kikosi cha Yanga, na hii ni kwa mujibu wa kile ambacho imeweza kukieleza pia kwa namna ambavyo ilivyo kwamba mazungumzo yanaendelea kuweza kufanyika kuweza kumshawishi nyota huyo kuweza kujiunga na Yanga, na mwenyewe anasema kwamba tayari upande wa pili na wazungumzia mabingwa watetezi Simba Sports Club, na wenyewe walionyesha nia kidogo hivi, ila kwa mujibu wa taarifa kama ambavyo nimeipata inaeleza kwamba yeye amevutiwa zaidi na Yanga na anasema kwamba ameona Yanga ndo watu ambao wako serious zaidi kwenye ishu hii ya kuweza kuhakikisha kwamba yeye anatua mitaa ya Twiga na Jangwani. Siku ni chache zimebakia, nafikiri itakapokuwa tumemaliza ligi, baada ya hapo dirisha kubwa la usajili litakuja kufunguliwa na vilabu vitaanza sasa kuweza kusajili rasmi ama taanza kuona watu wakisajiliwa rasmi. Manake ni kwamba kama hawa kina Mpiana Mwazizi, manake ni kwamba mazungumzo yameshakwisha kufanyika. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kuweza kumalizana tu, kwa sababu kama ni muda bado haujafika, ila kama ni mazungumzo na mchezaji kwa namna moja ama nyingine wameweza kuweza kukubaliana naye, basi urahisi unakuwepo. Na huu ndio muda ambao vilabu vingi vinautumia ama timu nyingi zinatumia kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuboresha timu yao ama kikosi chao kwa ujumla. Una mtazamo upi? Maoni yako ni yapi? Ni muhimu sana kuweza kuyaandika hapa, halafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa urahisi zaidi. Nahodha wa Yanga unakubaliana naye kwa asilimia ngapi Papy Kabamba Tshishimbi, ambaye anasema kwamba huyu anayetua sasa ndiyo mashine kwa maana ya mshambuliaji mpya ambaye anatajwa? Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili taarifa hizi uendelee kuweza kufikiwa nazo kwa urahisi na ukaribu kila siku na kila wakati. Mwema.